Sekta ya utalii nchini Tanzania kabla ya kuingia janga la corona ilikuwa inachangia kiasi cha asilimia 17.2 katika pato la taifa. Lakini baada ya janga hilo, miongoni mwa mikakati ya taifa la Tanzania kuhakikisha kwamba sekta hiyo inaendelea kuchangia kwa kiwango kikubwa katika pato la nchi ni utengenezaji wa filamu ya Royal Tour, ambapo kwa hivi sasa inatarajiwa kuzinduliwa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania katika jiji la Arusha, ikifahamika kama Geneva ya Afrika. Na hapa nilipo ni katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella anatueleza maandalizi mazima kuelekea uzinduzi huo.
Tumeona Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kizalendo ambayo inahitaji Watanzania wote kwa ujumla wetu na wapenda maendeleo tumuunge mkono. Ye mwenyewe kwa ridhaa yake ameelekeza kwamba tarehe 28 uzinduzi ufanyike mkoani Arusha. Na tukio hilo baada ya kumpokea mchana kuanzia takribani kwenye saa 8 alasiri katika ukumbi mkuu hapa wa Simba Hall katika kituo hiki cha kimataifa cha mikutano cha AICC ndiko tukio litakapofanyika. Niwaombe wana Arusha na ndugu zetu wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa yote jirani ya Manyara na Serengeti, kwa niaba ya Watanzania, basi wote kama ilivyo tabia yetu na utamaduni wetu, tumlaki shujaa wetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kuzingatia kwamba Arusha ndio kitovu kikuu cha utalii nchini pamoja na vivutio vingi katika nchi yetu yote, lakini Arusha tuna nafasi kubwa zaidi kwenye eneo hili.
Naitwa Mkunde Senyagwa Mushi, ni mkurugenzi wa mikutano na masoko hapa AICC, lakini kwa sasa pia na kaimu kiti cha mkurugenzi mwendeshaji. Tunafurahi sana kupata ujio huu wa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, na sisi tuko tayari kuisupport na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Tumeona viwango ambavyo vimefanyika kule Marekani wakati anazindua filamu hii, na sisi kama kituo cha kimataifa cha mikutano tuko tayari katika viwango vile vile, tunafanya maandalizi kufikia viwango hivyo hivyo vya kimataifa ili tukio letu liende vizuri na tuhakikishe kwamba tumefanya kazi kwa juhudi zote.
Waswahili husema baada ya dhiki ni faraja. Nimezungumza na wadau wa utalii kuelekea uzinduzi wa filamu hii.
Mimi naitwa Samuel Daniel Dia, ni mwenyekiti wa Tanzania Local Tour Operators. Tumepokea kwa furaha kubwa sana uzinduzi wa filamu hii hapa Arusha ambako ndio kitovu kikubwa cha utalii Tanzania. Sasa hivi tunategemea mfumuko mkubwa sana wa wageni kuanza kuja Tanzania na tunategemea uchumi wa Tanzania kupitia utalii, sekta ya utalii utanyanyuka na hivyo kuongeza pato la taifa kwa kiasi kikubwa.
Katika filamu hii ya Royal Tour, sterling wa mchezo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye alisimama akiwa kama tour guide namba 1 wa kuinadi Tanzania, kuonyesha vivutio vilivyopo ili mataifa ya nje waweze kuifahamu Tanzania, pamoja pia na Watanzania ambao hawaifahamu Tanzania waweze kuijua. Siku ya tarehe 28 filamu hiyo itazinduliwa hapa jijini Arusha, na baada ya hapa itakwenda kuzinduliwa visiwani Zanzibar. Mimi ni Proti Profit Manga na hii ni Wasafi Media.
And championed their dreams. She's a woman who's lifted herself from humble beginnings and overcame cultural challenges to confidently lead this country onto the world stage at a critical time in its development. Her name is Samia Suluhu Hassan, and she is the president of Tanzania.